Huu ndio mkahawa ambapo aliyekuwa mbunge wa Juja na kiranja wa serikali bungeni mwenda zake George Thuo alibugia tama lake la mauti. Kama usiku mwingine wa kawaida, alijumuika na rafiki zake ili kuburudika, lakini mambo yakaanza kumwendea mrama. Ghafla joto likamzidi mwilini na kijasho chembamba kuanza kumvuja. Mara pu akadondoka na kuzimia. Akakimbizwa katika zahanati moja mjini Thika, lakini kabla hajatibiwa pumzi zikamkatikia na kuiaga dunia. Ndugu, jamaa na marafiki walimiminika nyumbani kwake ili kuwafariji waliokumbwa na msiba na kuwasilisha rambirambi zao, ila juhudi zetu za kupata kauli ya familia ya mwenda zake ziligonga mwamba. Baadhi ya marafiki walidokeza kuwa marehemu alikuwa akiugua maradhi ya shinikizo la damu na aidha kutoa mwito wa utafiti kuhusu chanzo cha kifo chake kutekelezwa mara moja. Kitengo cha CID kupitia mkurugenzi wake Ndegwa Muhoro kimedhihirisha kuwa bado hakijaafiki chanzo hasa cha kifo hiki tatanishi, lakini uchunguzi tayari umeanza.
And I would just beg your indulgence and the residents of Thika that you give us the opportunity to investigate this and to come up with the possible cause of death. Otherwise, for now, we cannot say much.
Thuo ambaye alikuwa mwanasheria aliingia bungeni mnamo mwaka 2007 kupitia chama cha PNU na kuteuliwa kama kiranja wa serikali katika serikali iliyopita ya mseto. Hata hivyo, alipoteza kiti chake baada ya William Kabogo kupitia chama cha NARC Kenya kushinda kesi ya kupinga uchaguzi wake. Marehemu Thuo pia atatambulika kama muasisi wa kampuni ya mabasi ya City Hoppa na aidha aliwahi kushikilia nyadhifa kadhaa kwenye kampuni ya huduma za mabasi nchini Kenya Bus Service. Omar Kibulanga, Citizen Nipashe.